Ukiangalia miundombinu, miundombinu hairidhishi, miundombinu haifanani na Kahama na ukuaji wa Kahama. Watu wanajitahidi, wanawekeza vitu vyao vya maana, wanajenga nyumba za maana. Kuna baadhi ya mitaa hapa unaweza ukafika ukapaki gari kwa jirani, huwezi kufika. Na kwa uzoefu wangu nafahamu, nimewahi kuwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, nafahamu kila mwaka huwa kuna bajeti tena ya ndani, kuna matengenezo maalum, kuna matengenezo ya kawaida. Matengenezo maalum ni kwamba inahusika, kuna madaraja, kuna moram. Matengenezo ya kawaida ni kwamba greda linapita linaparua tu. Kwa nini Kahama tunafeli? Ushetu wana greda hawajawahi kuwa wa kwanza kitaifa kimapato, halmashauri ya Ushetu. Msalala hawajawahi kuwa wa kwanza, wana greda. Kahama kuna nini? Yote hayo tunataka sisi Chama cha Demokrasia na Maendeleo tuongee na wananchi wetu, watuelewe, watuamini, tutayatekeleza. Naomba nikupe mfano mmoja. 2010, 2015 tulikuwa na madiwani halmashauri. Tulikuwa na madiwani tena wachache sana, nadhani upinzani ulikuwa hawazidi 7. Lakini kwa sababu ya nguvu tunaamini kwamba diwani mmoja wa chama cha upinzani hasa chama kini cha CHADEMA ni sawa na madiwani 1000 wa CCM. Hao wa 7 waliweza kushawishi mgodi ukatoa fedha ukatengeneza barabara za lami unazoziona hapa mjini kilomita 8. Sasa hebu niambie, kama msimu wa 2010 mpaka 15 tunaanza kilomita 8. 2015 20 mpaka sasa hivi 23, fanya kila msimu kilomita 8, mara tatu ni kilomita 24 almost. Lakini je, Kahama tuna square mita za mraba 24? Ni kwamba hatuna, kwa sababu ni watu wa chama kimoja wanaimba iena iena, ni wale wale baba mmoja, hawezi kukosoana, wanaogopana kwenda kushtakiana.
Mikutano ya hadhara tu ambayo mnaifanya ambayo imeruhusiwa, na ndio ambayo tunaona sasa hivi mnaitumia sana kwa ajili ya kuimarisha chama.
Ndio. Ndio.
Mnafikiri ni mikutano ya hadhara pekee ndio ambayo itawapa nguvu ya kuimarisha chama, ama kuna njia nyingine ambazo mnatumia kuhakikisha kwamba chama kinaimarika?
Asante sana. Nadhani mikutano ya hadhara ilizuiliwa 2015. Bado chama hakikufa. Chama kiliendelea kuwa imara. Taratibu zipo. Tulikuwa tunafanya vikao vya ndani, wakati mwingine pia navyo tunazuiliwa. Lakini hii ni platform kubwa sana ambayo sasa inawakutanisha watu wote. Hata yule mwana CCM atakuja atasikiliza sera zetu ambazo hata yeye mwenyewe atavutiwa na atawiwa kuwa na sisi. Tuna taratibu zetu kama nilivyokuambia kwamba CHADEMA uongozi wetu unaanzia msingi, tuna tawi, tuna kata, tuna jimbo ambayo ni wilaya, tuna mkoa, tuna kanda na tuna taifa. Kwa hiyo hii inatukutanisha na watu wa makundi yote ambao ni wanachadema na sio wanachadema, Watanzania kwa ujumla. Tunapokutana pale tunajadili mustakabali au maslahi mapana ya Kahama yetu, ya mkoa wetu, wa kanda yetu, wa taifa kwa ujumla, katika kuhakikisha tunaimarisha chama chetu na kuchukua dola, kwa sababu lengo ya chama chochote cha siasa ni kuchukua dola. Na ndio maana unaona sasa tunapambana kwenye mifumo mbalimbali.
Okay.
Kama tunadai katiba mpya, tumesema bila katiba mpya 2025 hakuna uchaguzi. Ni kwamba msimamo upo, na ndio maana unaona maliziano.
Bado mnao msimamo?
Tunaendelea na nini? Na maliziano. Na Mheshimiwa Rais naye ameshakubali kwamba anamalizia malizia tu vitu fulani, kwa hiyo muda sio mrefu tunaingia kwenye mchakato wa katiba mpya.
Lakini vipi kwa mtazamo wako, namna ambavyo serikali ya awamu ya sita inavyofanya mambo yake, inavyoongoza mambo yake?
Ndio.
Tumeona mikutano ya hadhara imeruhusiwa, lakini pia tunaona swala la katiba, hata akiwa kule na wanawake wa CHADEMA BAWACHA kule Moshi, rais alizungumzia kwamba hata chama chake pia kinahitaji katiba, wanachama wake wamezungumza. Vipi mwelekeo unauona kuna nafuu ambayo tunaenda kuipata kule, kwa maana ya kwamba na ninyi mkaingia moja kwa moja kwenye kushiriki katika chaguzi ambazo zinakuja?
Kwamba msimamo wa chama ni huo kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu anatakiwa na chama chake kama kweli kimekubali kwa nia ya dhati, kwa sababu kuna maneno unajua, wanasema sisi Wasukuma wanasema kuiga kwangu Toma mpaka kubona, yani kwamba kusikia kwa Thomas mpaka kuona.
Ndio nini?
Ni kwamba tunahitaji kuona katiba.
Okay.
Mimi hapa siku nikija hapo kaniambia sasa mkakati sasa wa katiba umeshaanza, sawa, nitakwambia kwamba sasa kweli ninaona kuna mwanga. Kwa sababu swala la kusema kwamba kuhusu mikutano mimi siwezi nikalisifia sana, ni yale yale tunayoyasema. Kwa sababu swala ni la kikatiba. Ukiangalia sheria ya vyama vya siasa mwaka 92 inaruhusu watu tufanye mikutano ya hadhara, kwa sababu ule ni uhuni. Tunahitaji katiba mpya kwa sababu moja, rais asiwe na mamlaka ya hivi vyombo vya dola kuvicontrol.
Naona rais anamteua IGP, rais anamteua mkuu wa majeshi, rais ni amiri jeshi mkuu, manake anatoa oda. Lakini taasisi zikisimama tofauti, rais akawa na sehemu yake, vyombo vya dola vikawa na sehemu yake, ndiko tunakotaka sisi twende. Na kutolea mfano kama nchi ya Marekani. Nchi ya Marekani na sisi Tanzania tunataka kuwa hivyo. Nchi ya Marekani inaweza kuongozwa hata na mwehu kwa sababu ni taasisi imara. Kwa hiyo Tanzania hapa sisi tukiwa na katiba mpya ambayo sasa kila sehemu itajitenga, ni kwamba mtu yeyote hata akiondoka leo, mimi kama mkakati mzuri ambao umeachwa na una maslahi mapana ya nchi utaendelea hata kama hayupo. Nakupa mfano tu mdogo tu kwamba kwa nini tunadai katiba mpya. Ukienda pale Manzese, Mheshimiwa Rais marehemu John Pombe Magufuli aliacha mchakato wa barabara ya kwenda Geita rami, lakini alivyokufa ameondoka na barabara yake. Kulikuwa na mashine pale zilikaa kama miezi miwili pale zimesubiria fedha. Matokeo yake zile mashine zimefanyaje? Zimeondoka. Shida ni nini? Ni kwamba mtu alikuwa anafanya maamuzi anayoyaona yeye. Umenielewa eh? Lakini ukiangalia kwenye vipaumbele vya nchi havipo. Kwa hiyo ndio maana tunadai katiba mpya ambayo kwamba nchi itaendeshwa kama taasisi, sio mapenzi ya mtu. Mtu anasema mama ameupiga mwingi, ameruhusu mikutano ya hadhara. Kuruhusu mikutano ya hadhara ile sio jambo la kwamba mimi nijisifie.
Kuna ubaya kusifia ama kuna ubaya kupongeza?
Kusifia?
Kwamba Bukango ni wajibu wake, ni sawasawa na baba yuko kwenye familia.
Yes.
Baba akileta zawadi kwa watoto ni wajibu wake, watoto hawana nafasi ya kumshukuru.
Nisikilize hapo, sawa kabisa. Umesema baba akileta nini zawadi, lakini baba akienda kununua mchele, baba akinunulia kiatu cha shule, baba akinilipia ada, hilo ni jukumu lake.
Na ni haki yake, na ni haki ya wale watoto. Huwezi kumshukuru baba yako kulipia ada?
Baba ni utamaduni wa kusema baba asante.
Ni utamaduni. Kuna kosa gani kwenye utamaduni watu wakisema asante?
Lakini nisikilize sasa, hii ni nchi, umenielewa? Nchi huwezi ukaiendesha kama familia.
Kwani wao wanalazimisha wasifiwe ama waponge, I mean washukuriwe, ama ni wananchi wao wameamua kushukuru?
Sasa kama watu
Kwani Bukango leo, ngoja tuzungumze leo ndani ya chama kuna mambo mengi ambayo mnayafanya.
yes, ndio
Kuna viongozi wa kitaifa wamesema watakuja hapa kutoka chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA.
ndio ndio ndio
Wameichagua Kahama, wanajua kwamba ni ngome yao muhimu sana. Wanachama wakisema kwamba tunashukuru kuona uongozi wa taifa kuja hapa kuja kuzungumza na sisi, kuna ubaya?
ndio ndio wanachama
Au wewe ukisema kwamba nashukuru uongozi wa taifa CHADEMA umekubali kuja kufanya mkutano hapa, kuna ubaya?
Hapana ubaya.
Sasa mbona kuna tunasema kama kuna ukakasi kwenye eneo hili la watu kusema kwamba fulani kaupiga mwingi, tunashukuru rais kafanya hiki, shida iko wapi?
Shida inakuja wapi? Ni watu yani mtu unatengeneza tatizo alafu baadaye unakuja unalisolve ili usifiwe. Hiyo ndio shida yangu mimi.
Bukango, unamaanisha nini unaposema hivyo? Mtu anatengeneza tatizo afa ili asifiwe kivipi?
Yes, Mheshimiwa marehemu John Pombe Magufuli alitengeneza tatizo. Alizuia mikutano ya hadhara huku akijua kabisa ni kinyume cha katiba ya nchi na sheria za nchi. Mikutano ya hadhara kwa mujibu wa vyama vingi mwaka 1992 sisi tunaruhusiwa kufanya mikutano ya hadhara. Yeye akatengeneza tatizo la kuzuia mikutano ya hadhara. Mama akaja akalisi vile vile tatizo, zeni akalimaliza, alafu mimi nishangilie. Nasema mama ametenda majukumu yake kama rais.
Huwezi kuwasifia, huwezi kuwapongeza viongozi wako akifanya jambo?
Viongozi wangu inategemea kama wametengeneza tatizo alafu baadaye waje walimalize niwasifie, sitowasifia.
Lakini natukumbuka kipindi kile iliruhusiwa mikutano kwenye majimbo kwamba usivuke mipaka yako. Alifanya hivyo the rate ambaye leo tuna miaka yake miwili.
Nani?
Alisema the rate JPM alisema fanyeni kwenye maeneo yenu, nakumbuka vizuri, ila msivuke mipaka.
Ngoja nikwambie, walioambiwa wafanye kwenye maeneo yao ni wabunge, wawakilishi wa wananchi. Umenielewa? Sio viongozi wa vyama vya siasa. Kama unakumbuka Simiyu hapo watu walisambaratishwa kwenye kikao cha ndani. Umenielewa eh? Walisambaratishwa kwenye kikao cha nini? Cha ndani. Mikutano ya hadhara iliruhusiwa kwa viongozi. Ikumbuke CHADEMA tulisusia, tulisema uchaguzi wa 2020 sio uchaguzi, ni uchafuzi. Ina maana hatukuwa na viongozi, na ndio maana leo tuna wenye viti wa mitaa ambao ni viti maalum, kwa sababu wale walipewa tu. Na ndio maana unaweza kuona ni madhara gani sasa jamii inayapata, kwa sababu unajua mtu kama hujakompiti, upo tu umepewa tu, kimeshuka tu vu neema, Hujui mwananchi wako anahitaji nini, hujui ulivyopambana kupata hizo kula, wananchi walikwambia nini, walionyesha hisia gani juu yako wewe kukuamini kukupa ile mamlaka. Ndio maana unaona leo watu wanalia. Tunaamini tukipata katiba mpya 2024 mwaka kesho, mitaa yote Kahama tutachukua CHADEMA. Tunaamini hilo kwa sababu mpaka sasa hivi wenzetu kuna mambo walioyafanya ambayo sio sawa. Kwa sababu hawana mtu wa kuwakosoa.